Nawaambiaga every word in the Bible has a meaning. There is a reason why the psalmist anatumia hizi dimensions tatu. Anasema the first dimension, juu kabla ukae ulienda. Kabla ukae ulisimama. Bwana Yesu asifiwe. Juu ukuje kuingia kwa temptation ya kukaa, ulikubali kwenda kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ile unakutaga mtu anakwambia, oh, nilibeba mimba na bahati mbaya. Ushasikia mimba ya bahati mbaya? Ulibeba mimba bahati mbaya. Kwani ulikunywa na maji? Ulipigiwa simu, uka accept, ukapewa appointment, ukaenda, mukajikuta peke yenu, ukakubali, mkaanza some other activities, ukakubali, ukaambiwa, oh, kuna joto, punguza hii sweta, ukakubali kupunguza sweta. Mpaka sasa mnafika kwa vazi la mwisho linaanguka chini, bahati mbaya tu. Yaani bahati mbaya, na uliparticipate kwa kila stage na unasema bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Oh, nilivuta tu bangi bahati mbaya. Ulivuta bangi bahati mbaya? Ulijua hao marafiki zangu wanavutaga bangi, ukafatana nao. Ukamaliza kufatana nao, wakaanza kusokota, ulikuwa nao. Wakawasha, wakaulizana kibiriti, uko tu hapo. Wa kwanza akapiga, wanasemaga iende chain. Wa kwanza akapiga, wa pili akapiga, mpaka ikufikie tu bahati mbaya, ndugu yangu. Bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Oh, nililewa, ilikuwa bahati mbaya. Mwingine akakuja akaniambia mimi niliingiaga kwa ulevi tu na bahati mbaya. Kama unaingia kwa ulevi bahati mbaya aje?